Kwanza napenda kushukuru kwamba kikao chetu kimeanza salama na kimekwisha salama, na kama tulivyosema jana kwamba leo tutakuwa na kikao cha management committee katika kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukakabiliana na janga la dunia ambalo ni huu ugonjwa wa corona. Kwa hiyo kikao chetu kimeenda vizuri, kimeanza vizuri, kimeenda vizuri na kimeisha vizuri. Yafuatayo ndiyo maazimio ambayo kikao kimeazimia kuelekea katika janga hili ambalo limekuwa ni janga la dunia. Azimio la kwanza, kikao cha kamati ya uongozi ya bodi ya ligi ambacho kilihudhuriwa pia na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kimeridhia kwa kauli moja kusimamisha michezo yote ambayo bodi ya ligi na TFF wanaisimamia ikiwemo Vodacom Premier League, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na michezo ya RCL kwa maana ya ile michezo ya mabingwa wa mikoa ambayo ilikuwa inaendelea katika vituo vyetu vinne vya Kilimanjaro, kule Morogoro, Kigoma na kule Lindi ama Songea kama takuwa sijakosea. Kwa hiyo kwa kauli moja kikao kimeridhia michezo yote ya ligi na mashindano yote yanayosimamiwa na TFF na bodi ya ligi kuweza kusimama ili kuunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazuio, lakini sio mazuio tu, bali na sisi kama shirikisho na sisi kama bodi tunakuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba huo ugonjwa wa corona tunapambana nao ili kuweza kuutokomeza kwa kipindi hiko cha mwezi mmoja. Azimio la pili la kikao chetu ni kwamba kikao kwa kauli moja kimeazimia kwamba pale mwezi mmoja utakapokuwa umekwisha na serikali wakajiridhisha kulingana na tathmini ambazo watakuwa wamezifanya kwamba tuko salama na tunaweza kuendelea na ligi, basi kikao kimeazimia kwamba wale wachezaji wahusika wa hizo ligi ni vizuri wakafanyiwa vipimo ili kuweza kuwa salama kabisa na hilo janga. Kwa hiyo kwa kauli moja kikao kimeridhia kwamba tutakaporudi pale ambapo serikali watakuwa wameridhia ligi kuendelea, michezo kuendelea, mikusanyiko kuendelea, basi wachezaji wote wanaoshiriki hizo ligi zetu watatakiwa wafanyiwe vipimo. Azimio la tatu ni kwamba kikao kimeazimia kwa kauli moja kwamba kwa mazingira sasa tuliyokuwa nayo, tukirudi kwenye hiyo michezo, tukirudi kwenye ligi zetu, kwamba tutaendelea kucheza pasipokuwa na watazamaji. Hiyo yote ni kujaribu kuona jinsi gani ambavyo tunakuwa na tahadhari za ziada katika kuelekea tunamalizia michezo yetu iliyobaki. Nyinyi wote ni mashuhuda, mtakumbuka kwamba katika ligi kuu tumebakisha mizunguko 8, katika ligi daraja la pili tumebakisha mizunguko 4, ligi daraja la kwanza tumebakisha mizunguko 4, lakini ligi yetu ya daraja la pili tumebakisha mzunguko mmoja ili ligi iweze kumalizika. Lakini sisi sote ni mashuhuda, kule RCL zilikuwa zipo katika hatua ya awali, lakini kwa tangazo hili na agizo hilo la Mheshimiwa Waziri Mkuu tumelazimika kuweza kusimamisha mara moja. Kwa hiyo pale tutakaporudi, kikao kimeazimia kwamba ligi zote hizo zitachezwa bila ya watazamaji ili kuendelea kuwa na tahadhari na huo ugonjwa. Azimio la nne, kikao kimeazimia kwa kauli moja kwamba kama serikali itakuwa imeridhia baada ya huo mwezi mmoja shughuli zote za michezo ziweze kuendelea na shughuli nyingine, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumejielekeza kwamba ligi yetu iweze kuisha ndani ya mwezi wa 6 ili kuweza kutoa nafasi kwa vilabu vyetu ambavyo vitakuwa vimepata nafasi ya ushiriki wa mashindano yale ya kafu na mashindano mengine Tuweze kuwasilisha hayo majina kafu kwa wakati na kwa muda ambao tutakuwa tumetakiwa kuwasilisha. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hayo ndiyo maazimio manne ambayo kikao cha uongozi wa bodi ya ligi wameweza kufikia ili kuweza kutoa mustakabali wa ligi zetu na michezo ambayo inasimamiwa na bodi ya ligi kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF.